Mpenzi wa simulizi za sauti, huu ni mwendelezo wa simulizi hii, simulizi inayotokana na kisa cha kweli maishani itwayo Saa Nane Usiku. Ni simulizi inayowasilishwa kwenu kutokea katika kilinge cha Simulizi Club. Kilinge hiki kinapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Aliyeyaboresha maandishi haya ni George Iron Mosenya wa simu namba 0655727325 na nakshi hizi za sauti ni mimi ndugu yenu Simon Boniface Liapiapi. Kwa simulizi zaidi waweza kuwasiliana nasi kwa simu nambari 0743217523. Mnamo sehemu ya 6, heka heka za kutisha zinatokea shuleni Songe. Shughuli ya ukaguzi wa mwanafunzi gani anayemiliki simu unaishia kuwa kizaazaa na mauzauza yanatokea bwenini, na kila mmoja anakimbia ili kuutetea uhai wake. Je, ni kitu gani hiki basi? Tuendelee pamoja katika sehemu hii ya 7. Kusikika kwa sauti ya kike ikiita jina la Ashura, hii ndio ikazua sekeseke la mkuu wa shule kujaribu kutimua mbio, lakini ardhi ikautamani urafiki naye, ikamvuta na kumbwaga chini. Wanafunzi wakampita mbio mbio pasi na kujali yeye ni nani. Wengine waliokuwa na kisirani cha kuhisi katika nyakati kadha wa kadha aliwahi kuwaonea, walipita juu ya mikono na miguu yake kwa kumkanyaga. Maumivu ya kukanyagwa alikuja kuyagundua baada ya kufanikiwa kuinuka na kutimua mibio tena kuelekea walipokimbilia wengine. Hii ilikuwa ni mbele kwa mbele, liwalo na liwe. Ule mlango wa bweni ukatikiswa tena, umati ukitazama kwa mbali tukio lile. Hakuna ambaye alikuwa na amani. Ukimgusa mtu begani anaruka mbali kana kwamba lile nyoka ambalo linatajwa awali na mwalimu, ambaye sasa anatambua kuwa kujibamiza kule katika kitanda aliambulia nundu kubwa katikati ya paji lake la uso. Sasa mkuu wa shule alikuwa makini kabisa. Amenyanyua gauni lake juu juu na yupo tayari kwa lolote lije balaa, na atatimua mbio bila kukubali kuanguka chini. Wanafunzi wengine wanalia, lakini ukiwashtukiza waulize sababu yao ya kuangua kilio, hawatakuwa na jibu. Huenda na wao watasema kuna linyoka huko bwenini. Wameliona basi. Mlango wa bweni ukafunguliwa kikamilifu, na kilichotangulia kuonekana ni kofia ya yule askari aliyeiangusha katika purukushani za kujaribu kupambania uhai wake. Kofia ilikuwa juu ya kichwa cha mwanadada aliyekuwa anatembea kinyumenyume baada ya kuwa ameufungua mlango ule. Mwanafunzi mmoja akapiga yowe la hofu. Hakusikika kile alichotamka, lakini kilichofuata ni mkuu wa shule kuongoza kamati ya mbio za ghafla, na aliongoza vyema, maana safari hii ni yeye aliyewapiga kikumbo wanafunzi kadha wa kadha wakaanguka chini na kuinuka upesi. Mbio zile zikakoma kwa yeyote aliyekimbia kuhisi alipokimbilia ni salama kabisa, kujiweka mbali kabisa na shari ile. Jamani, mmemwona Ashura? Yule binti akageuka na kofia yake kichwani na kuipaza sauti yake, sauti ambayo baadhi walisikia na wengine wakishindwa kuambulia chochote kilichokuwa kinatamkwa. Ni Esther, mwanajeshi anayepepea katika nyadhifa za sergeant katika jeshi la ulinzi nchini Tanzania, akamuona mwanaye. Hakika alikuwa ni Esther. Esther Dongo, mtoto wa Sergeant Dongo. Baba! Esther akamuona babaye, akapaza sauti huku akitoa ile kofia kichwani na kuitupa chini. Na hapo akaanza kumkimbilia baba yake ili aweze kumlaki.
Anakuja huyo, anakuja, anakuja!
Yule mwanafunzi Mwanafunzi aliyepaza sauti awali akaipaza tena. Waliokuwa wanamtazama Esther kama mwanafunzi mwenzao, akili zikawakaa mkao, wakamtazama kama mzuka uliotokea pasipowezekana. Mkuu wa shule akapaza sauti,
Huyo hakuwepo bwenini, ni shetani jamani, shetani!
Sauti ya mkuu wa shule ikaheshimiwa hadi Sergeant Dongo aliheshimu. Sawa, hakuwa mpenzi sana wa filamu, lakini utu uzima wote ule awe hajawahi kukutana na simulizi za mtu kujivesha sura ya mpendwa wako na kisha ukimkaribia inabadilika kuwa jitu la ajabu, yumkini linyoka.
Linyoka!
Mwalimu mwenye nundu akachagiza. Sasa ukazuka mtafutano kweli kweli. Kama awali walikuwa wanakimbia ili kujiweka mbali na hatari, sasa walikuwa wanaiona hatari inawafuata. Na mbaya zaidi, hatari hii imevalia sare za shule. Hivyo ukigeuka na kumwona mwanafunzi mwenzako anakimbia, unahisi ni Esther anayetazamwa kama shetani ama linyoka. Na ambaye yupo mbele yako aliyekuzidi mbio, ukitazama sare zake za shule unahisi unajipeleka mwenyewe kukutana na hilo linyoka. Wakuchanganyikiwa wakachanganyikiwa kwa kuanguka na kupoteza fahamu, wakafanya hivyo pasi na kufuata utaratibu maalum. Sergeant Dongo yeye akafanikiwa kupanda juu ya mti na kujificha huko. Ni mwanajeshi sawa, hatujakataa, lakini ulitaka afanye nini? Esther asiyejua ni kipi kinachoendelea akaamini kuwa nyuma yake kuna tatizo, hivyo alitakiwa kukimbia kwenda kwa wenzake huko walipo, na chaguo sahihi ni aidha baba yake ama mkuu wa shule. Hawa ndo watu walioonekana kuwa bora kwake kwa wakati ule ambao wangeweza kumsaidia. Baba haonekani, ila mkuu wa shule anaonekana katika mbio zile. Esther naye akatoa viatu miguuni, akaanza kutimua mbio kuelekea alipokuwa mkuu wa shule. Yoe alopiga mkuu wa shule na maneno ya kujihami yalokuwa naropoka hayatasimuliwa katika mkasa huu kwa kulinda heshima ya wakuu wote wa shule nchini Tanzania. Fumba macho yako sasa, kisha jaribu kumjengea picha mwanamke mnene mfupi akiwa anatimua mbio. Huyo uliyemuona humo katika fikra zako ni mkuu wa shule ya sekondari Songe, mkoani Mara, wilayani Musoma. Esther ni mwepesi kulikoni mkuu wa shule, hivyo akafanikiwa kumkaribia. Mkuu wa shule aliye katika mwendo akawasikia wanafunzi wakihanikiza kuwa Esther amemkaribia. Ile anageuka kutazama huku akiwa anakimbia, anajikwaa na kutoka katika mchanga wenye vumbi.
Shindwa pepo, shindwa! Nakemea kwa jina la Yesu! Shindwa, shindwa!
Anayekemea ni mkuu wa shule akiwa chini anagaagaa katika mavumbi. Esther yeye anazidi kumkaribia akiwa katika kushangaa, haelewi pepo linalokemewa liko wapi. Ile namna yake ya kusogea ni kama aliyekuwa ananyatia ili afanye shambulizi la hatari. Esther, naomba uniache, niache. Mimi sitaki matatizo na wewe. Niache, niache, niache. Na mtoto mdogo ninalea. Esther, nakuomba, ninalea mimi. Kukemea kumegoma. Mkuu wa shule anaomba huruma ya Esther, lakini Esther haelewi kitu, maskini ya Mungu. Anazidi kusogea, ni kama ambaye anachanganyikiwa, huku anawasikia wanafunzi wanapiga kelele, hayasikii maneno anayosema. Na hapo anamwona mkuu wa shule mwenye hofu kuu akikemea, mara anahairisha, anasihi, anaomba, anabembeleza. Kutoka katika mti aliyojibanza Sergeant Dongo analiona lile tukio linavyoendelea, na ule unakuwa wakati sahihi wa kukumbuka kuwa ni kwa nini alikula kiapo kuwa atailinda na kuitetea nchi ya Tanzania hata ikimgharimu kupoteza uhai wake. Kile kiapo kilimaanisha mali zote za nchi pamoja na wananchi wenyewe anapaswa kuwalinda. Akaondoa mkanda wake kiunoni, kisha kutoka katika ficho lake akaruka akatua ardhini. Kile kishindo kikazua kizaazaa.
Wanafunzi na walimu waliokuwa wamejificha katika kuta mbalimbali wakatimua mbio huku wanapiga makelele makubwa ya hofu. Sergeant Dongo akiwa katika mwendokasi wa kutisha alizihesabu mita takriban 200 akiwa katika mwendokasi ule ule wa kutisha, na alipomkaribia Esther akatereza, akamfyeka miguu yake, akatua chini, akamzungusha mikono yake nyuma, akautumia ule mkanda aliotoa kiunoni, akaifunga mikono ya Esther kwa nyuma. Hadi Esther anadhibitiwa, mkuu wa shule alikuwa amemwaga kojo linalotosha kupenya katika nguo yake ya ndani, skin tight, na sasa ilikuwa linamalizia kupenya katika gauni lake kubwa na zito alilokuwa amevaa, na katika kupenya huko ilifanikiwa kusambaa hadi katika miguu yake na kumwachia michirizi. Mkuu wa shule alikuwa amejikojolea. Baba, baba, nimefanya nini baba? Esther analalama akiwa pale chini. Anamfahamu vyema baba yake linapokuja suala la kuadhibiwa. Nyumbani kwao hapakuwa na tofauti na jeshini. Sasa yanatokea shuleni. Anahisi kuna kosa linalomkabili, na kama halipo linalomkabili basi anaonewa. Mara Esther anakoma kupiga kelele, anatazama angani. Linakuja, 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 niache nikimbie baba, linakuja, linakuja. Esther anazungumza maneno yale kwa hofu. Watu waliokuwa wamejikaza na kusogea eneo lile wanatazama angani hata wasiambulie kuona kitu. Saa 8, saa 8, saa 8. Esther anazungumza tena, bado anatawaliwa na hofu kubwa. Watu wanamsikia lakini hawaelewi. Sergeant Dongo anaitazama saa yake, ni saa 8 kamili mchana. Umekuwaje Esther? Tell me, tell me, nini shida? Nini shida mtoto wangu? Sergeant anamuuliza binti yake. Amefunguliwa, amefunguliwa kabla ya muda, saa 8 usiku, sio mchana. Amekasirika. Alisema atoke saa 8, saa 8 usiku. Anajibu huku akiwa bado anatazama angani. Jamani, mwenyekiti wa maombi wa UKWATA, njoo muombee huyu, ni mashetani haya jamani. Mwalimu mwingine ambaye alikuwa na uthubutu wa kusogea eneo lile akapaza sauti kwa kiongozi wa vikundi mbalimbali vya dini pale shuleni. Kilichofuata ulisikika mlio mkubwa wa kofi, mithili ya kofi zito kwenda katika mgongo. Yule mwalimu akatua chini kama zigo la mahindi lililoangushwa kwa bahati mbaya, na ni wakati huo huo Esther alianza kukakamaa huku akiunguruma. Ashura, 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 mume wako, mume wako Ashura, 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 mume wako huyo, mume wako huyo. Sauti ikabadilika zaidi, akawa anaunguruma. Sergeant Dongo anajiimarisha katika kumdhibiti, lakini mara Esther anafanikiwa kugeuka na kukata mkanda ule mgumu, na hapo akasimama wima. Sergeant Dongo hajawahi kuwa na ugomvi na viumbe wa ajabu ajabu, na maamuzi pekee kama hauna ugomvi na mtu basi ni kukimbia. Hakuna kugeuka nyuma. Ile suruali iliyopokonywa mkanda hapo awali pasi na kuleta kashikashi yoyote, sasa haikitaki kiuno, inataka iachwe huru na yenyewe itazame yanayojiri ulimwenguni. Suruali ilikuwa inamtelemka. Sergeant Dongo si mtu wa maugomvi, nishakwambia hapo awali, yasokuwa ya lazima yeye hayalazimishi. Akasikiliza maombi ya suruali, akaiacha iwe huru, akabaki na bukta. Sasa aliweza kukimbia vizuri. Bahati mbaya hakuna kitu ambacho kilikuwa kinawakimbiza. Akiwa yu hoi kwa kukimbia, Sergeant Dongo akaitazama tena saa yake. Ilikuwa ni saa 8 kamili mchana. Maajabu haya. Mshale wa sekunde unatembea, lakini saa ilikuwa imegota pale pale kuonyesha kuwa ni saa 8 kamili mchana. Kuna nini? Akajiuliza. Wakati anajiuliza haya, Ashura ambaye safari hii hakufanya jitihada zozote katika kukimbia, alipiga hatua kadhaa na kumfikia Esther pale alipokuwa amesimama. Lo, ukisikia kuishi kwingi ndo kuona mengi. Hayo mengi yenyewe ndo haya, mpenzi msikilizaji. Mimi sina neno la ziada zaidi ya kukusihi tukutane katika sehemu ijayo ili tuendelee kufahamu kunani. Nambari zetu za mawasiliano ni 0743 217 523. Na hii ni sauti ya Simon Boniface Lepia.